Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya kila siku. Alhamisi ya tarehe 11 mwezi wa pili 2021, juma la tano la mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Mwanzo sura ya pili aya 18 mpaka ya 25. Bwana Mungu alisema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndiyo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuona wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanaume atamtoa baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: heri kila mtu amchaye Bwana. Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Heri kila mtu amchaye Bwana. Kiitikio: heri kila mtu amchaye Bwana. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao vyumbani mwa nyumba yako, mwanao kama mche ya mizabibu wakizunguka meza yako. Kiitikio: heri kila mtu amchaye Bwana. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Kiitikio: heri kila mtu amchaye Bwana. Injili inatoka Marko 7 aya 24 mpaka 30. Yesu aliondoka Nazareti akaenda zake hata mipaka ya Tiro na Sidoni. Akaingia katika nyumba akataka isijulikane na mtu, lakini hakuweza kustirika. Ila mara mwanamke ambaye binti yake yu na pepo mchafu alisikia habari zake, akaja akamwangukia miguuni pake. Na yule mwanamke ni Myunani, kabila yake ni Msirofoinike. Akamwomba amtoe pepo katika binti yake. Akamwambia, waache watoto washibe kwanza, maana si vizuri kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Naye akajibu akamwambia, naam Bwana, naam Bwana, lakini hata mbwa walio chini ya meza hula makombo ya watoto. Akamwambia, kwa sababu ya neno hilo, enenda zako, pepo amemtoka binti yako. Akaenda zake nyumbani kwake, akamkuta yule kijana amelazwa kitandani, na yule pepo amekwisha kumtoka. Injili ya Bwana. Mama yetu warudi, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.